Mpenzi mtazamaji, hii ni Mangala TV, moja ya YouTube pendwa kabisa ya kimichezo, ambapo kama hujasubscribe basi unachelewa. Unaweza kuanza sasa ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Mimi niseme tu wewe ni muhimu kwetu sisi, basi shaka unajua uhitaji wetu kwelikweli. Kuna mengi ya kuzungumza, kuna mengi ya kudiskasi katika dimba la kimichezo, hususa katika dirisha kubwa la usajili. Timu zikizidi kufanya maboresho ya vikosi vyao, timu mbalimbali zikijipanga kuelekea msimu ujao. Simba Sports Club, Azam FC, KMC, Prison na zinginezo, bila kusahau Young African wakifanya maboresho kuhakikisha msimu ujao unakuwa msimu wa kishindo kweli kweli, unakuwa msimu mkubwa wa kukata na shoka kweli kweli. Leo tuna taarifa kutoka katika viunga vya Msimbazi, moja ya timu ambayo inafanya vizuri kweli kweli. Timu hii mwaka huu imeamua kufanya makubwa, kufanya mambo ambayo yanakuja kuvunja rekodi. Taarifa zilizotufikia tayari, uongozi wa klabu ya Simba ukiwa umeweka wazi wachezaji ambao wanawaleta ama wameshawasajili. Moja ya jina ambalo limetajwa ni Stephane Aziz Ki. Moja ya jina ambalo limetajwa ni mchezaji pia aliyekuwa akihudumu katika klabu ya Yanga baadaye kutimkia Farabati, kumlazi kidogo, baadaye kutimkia Pyramids FC. Hapa namzungumzia fundi wa magoli ama mwamba wa magoli Fiston Kalala Mayele. Mchezaji huyo ambaye atatambulishwa muda wowote katika klabu ya Simba atakuja kuhudumu kwa muda wa miaka 3. Mayele amechukua mlungula mrefu kwelikweli kuhakikisha saini yake inapatikana katika viunga vya Msimbazi. Ndugu yangu, hili usajili huu unauonaje na una faida gani kwa klabu ya Simba ambao walikuwa wakijitafuta kwa muda mrefu kwelikweli? Wewe unahisi Simba wamelamba dume ama wametoa boko?
Kwanza mi Simba niwape hongera, pia niwape pongezi kama klabu, nimpe pongezi tajiri wa heshima Mo Dewji kwa sababu ni kitu kikubwa amekifanya, ni kitu kikubwa, na kuchukua saini ya Fiston Kalala Mayele ni kitu kikubwa sana kwenye klabu kwa sababu ni mchezaji ambaye kashakuja Tanzania, pia kashaonyesha makubwa hapa Tanzania akiwa klabu ya Young Africans, na hata kipindi anaondoka ikaondoka akiwa mchezaji ambaye ni mkubwa, hajaondoka akiwa kaboa watu au amekera watu. Ni mchezaji ambaye aliondoka akiwa bado anapendwa, na kaenda Misri, kaenda kucheza, kaenda Piramidi ambayo ndio klabu ilimsajili, na Simba wakaona hapana, wamejipapatua. Tajiri wa heshima amejipapatua, akasema hapana, mimi lazima nipate saini ya Mayele, na akafika mpaka Piramidi, amezungumza nao viongozi wa Piramidi na amekabidhiwa mchezaji huyo, na tayari mpaka sasa tunavyoongea kashatia saini kwenye klabu ya Simba na mkataba wake unasoma miaka 3. So tusubiri tu kutangazwa kwenye klabu ya Simba. Nadhani Simba ataanza kutangaza hivi karibuni usajili ambao anaufanya. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wa Tanzania kwa ujumla tusubiri kitu kizuri kwa Simba Sports Club.
Okay, mpira wetu unaenda wapi? Mo Dewji kuhakikisha ananasa saini ya mchezaji kutoka taifa kubwa kwelikweli. Moja ya taifa ambalo lina hela, Pyramids wana hela klabu yao. Hii inamaanisha mpira wetu unakuwa kila kukicha.
Naam, naweza nikasema mpira unakuwa kwa sababu tunafahamu uzuri wa ligi ni kuleta wachezaji ambao ni bora, na ndio maana ligi inafikia hatua na kwamba hii ligi ni ya kwanza au ya pili, kule kunakuwa kuna ushindani mkubwa na kuna wachezaji ambao ni wazuri pia ni bora. Sasa inapofikia hatua viongozi au klabu inaenda kuchukua saini ya mchezaji ambaye ni mkubwa, ambaye anatokea klabu kubwa, pia akiwa bado ipo kwenye fomu, hii hapo inaonyesha kuwa dhahiri kabisa ni klabu ina nia naye na klabu ina malengo makubwa msimu unaokuja. Mimi nadhani kwa Mayele tumeshaona uwezo wake ambao anao, kashaonyesha uwezo mkubwa. Hata anapokuja Simba ni kama anakuja tu kwa nanili kuendeleza kitu Kitu alichokifanya kipindi cha nyuma. So mashabiki wa Simba wajiandae kwa kitu kizuri kwa Mayele, na pia ni tuwapongeze Simba na wamefanya jambo zuri, kwa sababu kwenda kuvunja mkataba kwenye klabu kubwa kama Pyramid ni jambo gumu sana. Simba Sports Club tunafahamu uwezo wa kifedha bado upo chini, huwezi kukompea na Pyramid. Sasa inapofikia hatua Simba anavunja mkataba kwa Pyramid, analeta mchezaji hapa Tanzania, maana yake tayari kuna kitu anakihitaji na wanataka kufika mbali klabu yao.
Okay, wewe kwa sasa hivi sasa Simba unaiona wapi kuelekea katika michuano ya kimataifa akiwa na Fiston Mayele?
Kwanza Simba tusubiri vitu vikubwa na tusubiri vitu vizuri, kwa sababu Mayele tayari ana uzoefu wa game za kimataifa. Alifanya hivyo akiwa AS Vita, kakaja Yanga kafanya pia, hata kaenda Pyramid kafanya. Nadhani pote alipozunguka, pote huko alikopita, klabu zake zote zilikuwa zinaingia kimataifa, na hata sasa anasainiwa Simba. Simba ipo kwenye shirikisho kimataifa. Hii hapo inaonyesha kuwa ni mchezaji ambaye ana upepo sana na game za kimataifa, na mchezaji ambaye tayari kashazoea game za kimataifa, hana pressure nazo. Na endapo Simba watajenga timu vizuri, atapata viungo wazuri wa kumchezesha. Mimi nadhani kwa Mayele hakuna shida kabisa. Kwa Mayele pale hapana shaka, endapo kwenye nafasi mbili atakupa moja au atakupa zote mbili. Na kama tunavyofahamu kimataifa ni ngumu sana kupata nafasi mbili au tatu, kwa sababu kule unaenda kukutana na watu wenzako, na watu ambao wanajua ni wakubwa wenzio, wanajua kuziba nafasi. So ukipata nafasi moja inabidi uitendee haki. Na Simba endapo akiwa na Fiston Kalala Mayele watafanya kitu kizuri, na nafasi moja atawapa goli au nafasi mbili atawapa goli. Mimi naamini hapana shaka kwa Mayele.
Wapi pa kupongeza ili Simba iwe imara zaidi? Yaani kwa maana kwamba anahitajika nani haswa aongezwe ili kuboresha kikosi chao zaidi?
Mimi nadhani Simba ni wangeongeza sehemu ya beki. Tunaona tayari Inonga kishaondoka. Endapo kama wakipata beki mwingine mzuri mwenye uwezo kama Inonga, hapana shaka. Pia wakipata kiungo, nadhani viungo wa Simba sasa hivi wameshaanza kushuka na wamekuwa down sana. Endapo wakipata viungo wazuri ambao watachezesha timu na kumchezesha Fiston Kalala Mayele, itakuwa hakuna shida na watafanya kitu kizuri.
Ukiwa kama mpenzi na mtaalamu wa soka, Fiston Mayele tutakwenda naye katika michuano ya kimataifa. Tuone lile tatizo la Simba litakuwa limeisha kabisa la kutokufunga.
Naam, endapo wakipata viungo wazuri ambao wataweza kufanya kitu kizuri na kumchezesha Fiston Kalala Mayele, hakuna shida, Simba watafanya vizuri na watafunga goli nyingi sana. Pia tunafahamu Simba ni klabu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana, iwe kwa Tanzania hata kwenye klabu bingwa, ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana. Sema ilikuwa inakosa mastrika ambao ni hodari kwenye nafasi mbili, atakupa moja au atakupa mbili, au nafasi tatu atakupa goli mbili, na tumeona hivyo msimu ulioisha. So kama amempata Fiston Kalala Mayele kwenye nafasi mbili atawapa goli. Mimi nadhani Simba njaa ya magoli itapungua na watafanya kitu kizuri, watafunga goli nyingi.
Watafanya kitu kizuri, watafunga goli nyingi. Basi dondosha komenti yako na wewe tuambie kuja kwa Fiston Mayele katika klabu ya Simba, mtazamo wako ukoje? Hii ni Mangala TV, endelea kuwa nasi kwa taarifa mbalimbali. Asante.